الأجل مولا مولا.
مولا مولا الأجل مولا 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 الأجل مولا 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 الأجل مولا مولا مولا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kaka Abid, jana nilienda kwa Haji Baghdad. Tunajuana siku nyingi. Nilimsalimia mara mbili na akanijibu kwa tabasamu. Nilihisi tabasamu lake sio la kawaida.
Angalia Mirza Hussein Nuri anapita, lakini haendi kokote bila sababu. Twende tukamuulize.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Saa hizi unaelekea wapi mzee Nur?
Naenda kwa Haji Baghdad.
Elekea wapi mzee?
Nenda, Abida anakusubiri. Sababu jibu lako utalipata, sawa? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka mimi unisaidie kwa leo.
Wa alaikum salam. Alhamdulillah, umekuja kwetu. Karibu. Nikusaidiaje?
Nataka mimi unisaidie kwa leo. Mambo yote uliyoyaona na uliyoshuhudia unisimulie. Nisaidie kwa leo. Naandika kitabu Najmu Sakib. Najmu Sakib. Na sitaki niandike chochote kumtia mtu shaka hata kidogo. Siwezi kuandika mpaka nisikie tukio zima. Niko makini sana.
Najaribu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi nilikuwa na shilingi 80,000 ya fedha za Imam alayhi salam. Nikaamua niende Najaf na kumkabidhi shilingi 20,000 Allama Huda kwa niaba ya Sheikh Murtadha na shilingi 20 kwa niaba ya Sheikh Hussein, shilingi 20,000 kwa niaba ya Sheikh Muhammad Hassan.
Unamaanisha shilingi 20,000 zilibakia kwako?
Ndiyo, shilingi 20 zilizobakia niliamua siku ya pili niende Kadhimain na nitazikabidhi kwa niaba ya Sheikh Ali Yasin, na sikutaka kuchelewesha jambo hilo. Muhimu siku ya leo Maula wetu amewasili kwa Babul Hawaij. Maula wangu hakuwa mdhaifu. Angetaka angebadili magharibi kuwa mashariki na mashariki kuwa magharibi. Ila Ametia subira kwa ajili ya ukweli wa Sayyidul Mursalin. Iambie dunia, hawa makhalifa 12 wa Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni wa kweli. Fahamu ijulikane kwamba Imamu wa 12 atapokuja ushahidi utakamilika.
Kaka, kwa nini unatoa mawaidha peke yako?
Hapana, ndio natoka kuelekea Kadhimain.
Salamun alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah subhanahu wa ta'ala ameumba hii dunia kwa niaba ya familia ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah ameweka maasum. Kwa baraka yao hii dunia inaendelea. Sisi mashia wa Ali alayhi salam ni watiifu sana kwao. Tunapumua kwa amani kwa ajili yao, tunaishi kwa hukumu zao. Mungu atujalie akhera yetu, tufe na wilaya yao. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ingekuwa furaha kama usiku wa leo ningekukaribisha kwetu na mimi ningepata muda wa kukuhudumia.
Mkuu, kwangu mimi hakuna furaha kuzidi kama hii, ili niweze kupoteza muda na mtu maalum kama wewe.
Lakini nini Haji?
Lakini leo ni usiku wa Ijumaa na siku ya leo nawalipa wafanyakazi wangu. Kwa maana hiyo niliwaza baada ya kukuaga nitaenda kuswali kwenye haram ya Imam Jawad alayhi salam na kuondoka Baghdad.
Sawa, kama upendavyo. Kwa heri.
Kwa heri.
Naomba chochote kile.
Sawa kaka. Hii hapa haki yako. Kama watu wangu wangeelewa hivi ni vizuri sana.
Imamu atawasili kutoka ghaiba. Yeye atatatua hesabu zote. Mungu akujalie katika ziara yako.
Amin.
Assalamu alaikum Haji Baghdadi.
Wa alaikum salam.
Kwani unaelekea Baghdad?
Ndiyo Sayyid.
Leo usiku wa Ijumaa, kwa nini tusiende Kadhimaini na ufanye ziara babu yangu?
Sayyid, haiwezekani, ila ningekuwa na furaha sana. Lakini siku ya leo ni ya malipo kwa wafanyakazi wangu. Kwa hiyo nilimaliza ziara leo mchana na sasa naelekea Baghdad.
Haji, rudi Kadhimaini ili nikuamini kama wewe ni kati ya marafiki wangu na wa Amirul Mu'minin, na Sheikh Yasin pia akuamini. Mungu amesema toa mashahidi wawili.
Sayyid, wewe umejuaje? Haki gani?
Kama haki imefika, kwa nini aliyetoa asijulikane? Haki ile uliyotoa kwa wakili wangu.
Wakili wako ni nani?
Sheikh Muhammad Hassan.
Yule wakili wako?
Ndiyo, ni wakili wangu.
Sayyid, tunaona nini? Jua, bahari, matunda. Nahisi kama.
Ndiyo, angalia vizuri, haya yote ni haki ya wale wanaofanya ziara yetu.
Nahisi kama kipande cha pepo kimewasili duniani. Sayyid, kuna maswali kichwani mwangu, kama unaniruhusu nikuulize.
Ndiyo.
Sheikh Abdulrazak siku moja nikaona akisema kama mtu akifunga asubuhi hadi jioni na usiku akifanya ibada ni sawa na haji 40 na umra 40, ni sawa na kufa kati ya Safwa na Marwa. Lakini kama hana wilaya ya Amirul Mu'minin moyoni mwake, basi hapati faida yoyote ile.
Wallahi ni kweli, hizi amali zote hazina maana.
Sayyid, swali la pili, nina ndugu yangu, kwani ni rafiki wa Amirul Mu'minin?
Ndiyo, yeye na wale wote waliokuwa na uhusiano na wewe.
Swali muhimu ni Fakir Suleiman anasema aliota siku moja akimuona mbora wa wanawake wa peponi mama yake Khadijatul Kubra salamullahi alaiha wakiwasili na kutupa karatasi. Yeye aliokota hiyo karatasi. Ilikuwa ni usiku wa kuamkia Ijumaa. Iliandikwa, yeyote atakayefanya ziara ya Imam Hussein usiku wa Ijumaa atafanikiwa. Sayyid, ni kweli?
Wallahi ni kweli.
Sayyid, ni kweli kwamba yeyote anayekuja kwa Imam alayhi salam, Imamu atakuja kaburini mwake na kumsaidia kwa Munkar wa Nakir?
Ni kweli, babu yangu anakuja kaburini mwake.
Sayyid, mimi nilipata kwenda ziara ya Imam Ridha siku chache zilizopita, kwani ziara yangu imekubalika?
Imekubalika inshallah. Imekubaliwa.
Kuna rafiki yangu Sheikh Muhammad Hassan alikuwa na mimi kwenye ziara ya Imam Ridha, kwani ziara yake imekubaliwa? Kwani ziara yake imekubaliwa?
Imekubaliwa.
Ziara ya yule mtu imekubalika aliyekuwa na mimi kwenda Najaf? Wakuu wa Baghdadi pia walikuwepo, walikuwa kwenye furaha zao. Huyu mtu naye akaungana nao. Naomba uniambie ziara yake imekubalika? Naomba uniambie ziara yake imekubalika?
Njoo tufanye ziara ya yule aliyohifadhi Uislamu kwa damu yake. Yule ni nur, neema za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake. Kwa kumuona wale wanaosafiri wanakuja kwenye Siratul Mustaqim. Wanaomkubali wanafanikiwa, wale wanaomfuata wanakuwa maasum.
Kukusikia kwa mdomoni, kwani naona kama na mimi ningekuwepo pale kumsaidia imamu wangu.
Ningefurahi sana. Sayyid,
Hii ni shuhuda kubwa ya upendo wako na mimi nakukubali. Nisome ziara ya babu yangu.
Sayyid, natetemeka sana baada ya kukusikia. Naona kama sipo duniani, naelekea mbinguni, lakini siwezi kusoma. Lakini siwezi kusoma.
Usihofu, nitakusaidia. Mimi nipo. Niambie nisome ziara kwa niaba yako.
Asante Sayyid. Asante Sayyid.
Assalamu alayka ya maulaya ya Musa ibn Ja'far wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kutoa salamu kwa Imam Hassan al-Askari, akasema, Baghdad, unamjua imamu wako wa zama? Nikamjibu, ndiyo namjua imamu wangu wa sasa hivi.
Toa salamu kwa imamu wako.
Assalamu alayka ya sahib al-asri waz-zaman.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sayyid alivyonijibu salamu yangu kwa tabasamu, nilimwangalia tu na sikusema chochote.
Haji Baghdadi, hautasoma ziara ya babu yangu?
Sayyid, siwezi kusoma ziara.
Nisome kwa niaba yako?
Muhsini wangu, nakushukuru sana.
Niambie ziara gani unataka kusoma.
Yeyote iliyokuwa nzuri.
Ziara zote ni nzuri. Assalamu alayka ya amin Allahi fi ardi.
Sayyid alivyoanza ziara, nikaona umeme na mwanga kuzidi kwenye haram. Magharibi ilikaribia, lakini uso wa Sayyid ulitoa mwanga kama wa nyota. Baada ya kumaliza ziara, Sayyid akasema, Baghdad, leo ni usiku wa Ijumaa, hautasoma ziara ya babu yangu Mama Hussein alayhi salam? Wewe unajua zaidi. Mimi nikamwambia, assalamu alayka ya waritha Adama sifwatillah. Kumsikia Sayyid akisoma ziara waritha, nikadhani nipo ndani ya Karbala pamoja na mashahidi wa Karbala. Mara adhana ikaadhiniwa.
Mimi nipo kwenye udhu na wewe upo kwenye udhu. Twende tukasali jamaa.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Sayyidi kwa nini ameongoza imamu anayeswalisha? Mambo gani haya? Na wale waliokaa mbele hawakumwambia chochote, na wala imamu anayeswalisha hamwambii chochote.
Allahu Akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Sayyid kaelekea wapi Mungu wangu? Nadhani nahisi kama nimeamka kutoka ndotoni.
Haji Baghdadi, tuliza moyo wako. Yule Sayyid aliyesoma ziara kwa sauti yenye athari inayoweza kukupeleka Karbala siku ya Ashura, fikiria, ni mtu wa kawaida kweli? Ulikuwa mbinguni. Jitulize na moyo wako.
Sikiliza kaka, yule Said aliyekuja na mimi, je, umemuona?
Ndiyo, ameondoka nje muda sio mrefu.
Akaondoka?
Ya Allah.
Kwa nini unalia namna hii? Imekuwaje? Kwani yule rafiki
Sheikh, wewe ni hakimu na mimi ni mhukumiwa. Yeyote yaliyopita na kutokea nimekuambia na kukuhadithia. Hili tukio bado ni baina yangu, yako,
Sheikh Ali Yasin.
alayhi salam na mwanaye tu. Siwezi kumhadithia yaliyotokea mtu yeyote mwingine, lakini hukumu yako ni muhimu.
Kimya, ni bora usiongee.
Wewe ni mtu mkubwa kuliko mimi na ni naibu wa imamu wetu wa sasa hivi wa ghaiba. Insha Allah nitafuata yale ulionifundisha.
Haji
Baghdadi, wakati Sheikh Ali Yasin ambaye ni imamu wetu alikuambia na kukataza kutohadithia hili tukio kwa watu, kwa nini hukuifuata amri yake?
Siku moja nilivyokuwa napita haram Babul Hawaij, mzee fulani aliniita kwa jina langu na kuniambia yote yaliyotokea na kuniambia niyaseme. Nilivyomaliza ziara na kugeuka, sikumuona yule mzee. Basi nilipewa ruhusa ya kuihadithia. Lazima imam anajua kila kitu na anatuambia tuyafanye yale yaliyokuwa vizuri kwa sisi Shia.
Bila shaka, bila shaka imamu wetu anayo ilmul ghaib. Imamu anaamrisha mambo yale tu yenye faida kwa Shia wake.
Ile safari niliyokuwa na imamu wangu ni kitu ambacho hakijawahi kutokea na wala haitatokea tena. Harufu ya imam, yale macho, kwa nini nisiamini kama atarudi? Na lazima atarudi. Muda na upepo pia unasema hivyo hivyo.
Haji.
Natamani Haji Baghdad, watu wenye upendo kama wewe wakizaliwa kwa wingi, Na uhakika, nina uhakika imamu wetu atarudi mapema sana.
Ilahi amin, ilahi amin.